Katika njia ya kuonyesha kuwa ulemavu si kizuizi cha kutimiza ndoto maishani, mchezaji wa zamani wa soka Boniface Ochieng Owiti alifungua shule ya mafunzo ya soka mjini Mombasa ili kuwapa fursa vijana kukuza talanta zao. Ochieng ambaye ni mlemavu anatoa mafunzo kwa vijana zaidi ya 100 kati ya umri wa miaka 9 hadi 20 wanaochezea timu ya Migadini Youth ambayo kila mwaka hupata nafasi ya kuiwakilisha nchi katika michuano tofauti barani Afrika. Baadhi ya vijana hao pia wamejumuishwa kwenye timu ya taifa ya chipukizi huku wakiazimia kuzidi kunawiri na kuchezea vilabu vya ughaibuni.
Tulikaa tukaangalia hii football ndo vizuri kwa hawa vijana, maana vijana wengi wanapenda football. Sasa tuliona tukianza nao wadogo tukiwakuza mpaka wakubwa kidogo, hata tukifanya mazungumzo na Harambee Stars tunaona kuna vijana wetu ambao hapa ambao wanafaa. Ndiposa mimi pia ninaomba kivyangu kwamba shirikisho la FKF watembee kuangalia vijana, wasiangalie Nairobi peke yake, bali sisi hapa pia tuna vijana ambao wanaweza kuchezea Harambee Stars.